من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya Ijumaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika wakati huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Tunaposikia nida muadhini katika siku ya Ijumaa, na muadhini unaokusudiwa hapa ni muadhini wa pili, Mwenyezi Mungu asema fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', nendeni haraka katika kumtaja Mwenyezi Mungu na muache biashara, muache kila kitu. Siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ndani yake kuna saa, inna fil jumu'ati la sa'atan la yuwafiquha muslimun yad'u Allaha illa istajaba lah. Mtume asema siku ya Ijumaa kuna jisaa ambalo Muislamu likimpitia na yuamuomba Mwenyezi Mungu atajibiwa dua zake. Wamekhalifiana wanazuoni ni jisaa gani, lakini wanazuoni wakubwa kama Alimamu Nawawi katika Majmui, Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Maadi na wanazuoni wengine wamemili, wamepondokea kwamba hilo jisaa ni baada al-asri, ingawaje kuna kauli nane za wanazuoni, na miongoni mwa hizi kauli nane ni huu wakati ambao tuko nao sisi, wamesema ni katika ile saa ambayo ni saatul ijaba. Mwenyezi Mungu atujibu dua zetu.
Mwenyezi Mungu apokee amali zetu. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu. Mwenyezi Mungu ayasahilishe maisha yetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kama ada, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, wenye madeni awakidhie madeni yao, wenye makero awaondolee makero yao, na sisi tulioko hai atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, hadithi maarufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi imepokewa na Anas ibn Malik na imo katika sahih. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi siku moja na masahaba, ikapita janaza. Waliokuwa kando kando ya Bwana Mtume Muhammad wakaanza kuisifu jeneza ile, wakaanza kumsifu aliye ndani ya jeneza lile. Kila mmoja akamtaja kwa lake. Wengine wakasema huyu alikuwa haachi swala za jamaa, wengine wakasema alikuwa yuwasaidia, wengine wakasema kadhaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowasikia masahaba wamtaja aliyezikwa vizuri, Mtume alisema wajabat, imepasa. Kisha watu wakanyamaza. Ikapita jeneza nyingine, kila mmoja akalizungumza kivyake, lakini mara hii wamelizungumza vibaya, baina waliosema alikuwa ni dhalim, baina ya waliosema alikuwa ni kadhaa, alikuwa ana suul muamala. Baada ya wao kumzungumza yule bwana, Mtume alirejelea ile neno akasema wajabat, imepasa. Sayyiduna Anas aliyepokea hadithi yasema hapa maswahaba wakafanya mushkili, mbona jeneza la kwanza Mtume amesema wajabat, na mbona jeneza la pili Mtume amesema tena wajabat? Wakamuuliza Mtume, wama wajabat ya Rasulallah, hili neno wajabat la maanisha nini? Imepasa, imepasa, imepasa nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia maswahaba, man athnaytum alayhi khairan faqad wajabat lahu aljanna wa man athnaytum alayhi sharran faqad wajabat lahu an-nar. Mtume akawaambia yoyote atakayekufa mukamzungumza vizuri, huyu ashakuwa ni mtu wa peponi, ishapasa aingie peponi. Na yoyote atakayekufa mukamzungumza vibaya, mukamzungumza kwa matendo ambayo si ya kupendeza, Mtume asema faqad wajabat lahu nar, hakika ishapasa huyu mtu aingie motoni. Kisha Mtume akasema mara tatu, akasema antum shuhadaullahi fil ardhi, antum shuhadaullahi fil ardhi, antum shuhadaullahi fil ardhi, nyinyi ndiyo mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini, nyinyi ndiyo mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini, nyinyi ndiyo mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Mtume amelizungumza mara tatu ile neno. Na huu, ndugu zangu, ndiyo ukumbusho ambao tutautumia kwa hizi dakika chache tulizo nazo. Antum shuhadaullahi fil ardhi, nyinyi, Mtume akimaanisha sisi, kuanzia masahaba na waliokuja baada ya masahaba. Mtume asema nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndiyo mtakaotoleana ushahidi hapa ardhini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, katika mambo ambayo hayahitaji tena maelezo, katika mambo ambayo hayahitaji tena sherehe, ni kuwa kila mmoja katika sisi atakufa. Hili ni jambo halitaki tena maelezo, kwa sababu kila mmoja katika sisi nyumbani kwake kuna siku watu washalia katika familia yake. Ima watu wamelia wameondokewa na baba, wamelia wameondokewa na mama, Wamelia wameondokewa na mjomba, wamelia wameondokewa na shangazi yoyote. Hakuna nyumba hata moja ambayo itasema sisi nyumbani kwetu hakujaingia kilio. Kila nyumba kilio kishaingia. Huu ni ushahidi wa kuwa, ndugu zangu, hata Mwenyezi Mungu akatupa umri wa miaka mingapi, kuna siku tutazikwa, kuna siku tutaondoka duniani. Kwa hivyo kuondoka duniani, ndugu zangu, si masala yanayotaka tena maelezo, lakini suali ambalo mimi ninayezungumza mbele zenu na ndugu zangu mnaonisikiliza, suali ambalo kila mmoja wetu ajiulize, ikiwa leo baada aljumua itakuwa umri wangu umekoma, roho yangu itachukuliwa, watu watanizungumza na nini baada ya kuondoka kwangu? Hili ndilo suali. Leo baada aljumua, au kama ni hivi sasa, ikiwa Israeli atakuja aichukue hii roho aipeleke kwa aliyeiumba, huu mwili uwe hauna tena kazi, huu mwili ongojea kufukiwa chini ya ardhi. Suali ambalo kila mmoja wetu ajiulize, watu watanizungumza na nini baada ya mimi kuondoka? Kwa sababu baada ya wewe kuondoka, yale yatakayozungumzwa na watu ndiyo ushahidi wa kuwa wewe ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Na ndiyo ukiisoma Qur'an, ikhwata alislam, kwa kuwa masala haya ni masala muhimu, utaona mitume alayhimus salam kila wakimuomba Mwenyezi Mungu jambo, walikuwa wakimuomba, ya Rabbi, mimi nikiondoka duniani wajalie watakaokuja baada yangu wanizungumze vizuri. Kila mtume alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika suratu Shuara, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya Rabbi, ikifika wakati wangu wa kuondoka, wajalie watakaokuja baada yangu wanizungumze vizuri, wanizungumze kuwa mimi nilikuwa mtu mwema. Nabii Ibrahim. Na ukisoma katika suratu Safat, Suratu Safat, fungua uisome, anzia Mwenyezi Mungu yamzungumza Nabii Nuh. Mwenyezi Mungu asema walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun.
Mwanadamu
Kuzungumzwa vizuri baada ya kuondoka ni katika mambo muhimu. Mwenyezi Mungu kwanza aliwajalia mitume wake baada ya kuondoka duniani wazungumzwa vizuri, na watazungumzwa vizuri ila yaumil qiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema watarakna alayhi fil akhirin, watarakna alayhi fil akhirin. Twende katika suratu Maryam. Mwenyezi Mungu baada ya kuwazungumza mitume katika suratu Maryam, alimzungumza Nabii Ibrahim, alimzungumza Nabii Zakaria, alimzungumza Nabii Ismail, alimzungumza Nabii Ishaqa. Kisha Mwenyezi Mungu katika jumla ya maneno alisema hivi, wa wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Mwenyezi Mungu asema wa wahabna lahum min rahmatina, hawa mitume tuliwapa katika rehma zetu, tuliwapa. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, na tukawapa utajo mzuri, utajo mtukufu. Baada ya kuondoka kwao hawa mitume alayhimussalam wakawa wazungumzwa vizuri na vizazi vilivyokuja baada yao, ambao ni sisi. Hatukuwaona mitume hawa, lakini tukiwataja mpaka tuseme alayhimussalam, alayhimussalam. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa majina na utajo mzuri. Swali langu ndugu yangu Muislamu, iwapo yatokea leo mmoja wetu yuondoka duniani, watarajia watu wakuzungumze vipi? Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameketi na masahaba, ikapita jeneza. Mtume akamwambia masahaba, mustarihun wa mustarahun minhu, amepumzika na watu wamepumzika na yeye. Masahaba wakamuuliza Mtume, mal mustarihu wa mal mustarahu ya Rasulullah, Hili neno mustarih, amepumzika na nini? Na hii mustarah amepumzishwa na nini? Mtume Muhammad akawaambia masahaba, almu'minu idha mata yastarihu min balai dunya wa adhaha ila rahmatillah. Mu'mini akifa hupumzika na haya matatizo ya duniani, hupumzika na udhia wa duniani, huenda katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa innal abda alfajira, Mtume asema, na mja ambaye ni muovu akifa, Mtume asema yastarihu minhu alibadu walbiladu washajaru waddawabu. Mja muovu akifa, Mtume asema yastarihu minhu alibadu, kwanza waja wale majirani husema alhamdulillah, angalau amekufa. Watu wa mtaani watasema alhamdulillah, angalau ameondoka. Si wao tu, Mtume asema walbiladu, hii miji yetu Jomvu, miji yetu hii yote hupumzika, husema alhamdulillah kuwa fulani amekufa. Washajaru, hii miti pia Mtume asema nayo husema alhamdulillah kwamba huyu amekufa. Wadawabu, Mtume asema mpaka wanyama, mbuzi, ng'ombe, kondoo, pia na wao wakipata habari kuwa fulani amekufa, wale wanyama pia husema alhamdulillah. Watarajia baada ya kuondoka uzungumzwe vipi? Hii ndio nukta muhimu ndugu zangu, ambayo kila mmoja wetu akiondoka leo katika Ijumaa hii afikirie kwamba kuna siku mimi nitaondoka duniani. Je, nikiondoka watanizungumza vipi watu? Watakavyokuzungumza watu ndio alama ya, ndio daraja yako ulionayo kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa baada ya kuondoka kila mtu ni kana wakana, na kana hii ni katika mambo mazuri, insha Allah umefaulu. Na ndiyo maana masahaba ridwanullahi alaihim, kama kuna kitu kilikuwa kikiwasumbua, kila mmoja alikuwa akitaka kujua nitajijuaje mimi nafanya mambo mazuri au nitajijuaje nafanya mambo mabaya, nitajijuaje kwamba nikifa nitazungumzwa vizuri na nitajijuaje kwamba nikifa nitazungumzwa vibaya. Angalia hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, asema jaa rajulun ila rasulillah, bwana mmoja alikuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kaifa a'rifu idha asa'tu au idha ahsantu au asa'tu. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, nieleze nitajijuaje mimi ikiwa nimefanya jambo zuri au baya, nitajijuaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha qala jiranuka ahsanta faqad ahsanta wa idha qala jiranuka asa'ta faqad asa'ta. Mtume akamwambia, wale unaoishi nao majirani zako wale, siku ukiwasikia wasema mashallah, jirani yetu huyu ni mtu mzuri, Mtume amwambia huyu bwana, basi jua we ni mzuri, kwa sababu wasingeli kusema we ni mzuri ila waishi na wao vizuri. Na ikiwa majirani watasema fulani ni mtu mbaya, kuishi na fulani jirani ni mtihani, basi ujue kwamba wewe ni muovu, kwa sababu majirani ndio wanaokujua zaidi. Na ndiyo katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min muslimin yamutu fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi annahum la ya'lamuna minhu illa khairan illa qala Allahu ta'ala qad qabiltu qawlakum wa ghafartu lahu ma la ta'lamun. Mtume asema hakuna Muislamu atakayeondoka duniani, Muislamu akifa, kisha siku akifa wale majirani waliomzunguka nyumba nne tu, kila nyumba iseme mashallah, tumeondokewa na mtu, tumeondokewa na jirani mzuri, tumeondokewa na jirani alikuwa akipenda watu. Nyumba nne tu. Mtume Muhammad asema nyumba nne hizi majirani lau watamsifu huyu aliyekufa, Mwenyezi Mungu husema kad qabiltu qawlakum, hayo maneno mnayoyazungumza kwamba ameishi vizuri nimeyakubali.
Wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, lakini alikuwa na madhambi mengine ambayo hamuyajui, mimi nishayasamehe, kwa sababu tu baada ya kufa watu wamekuzungumza vizuri. Hii ndugu zangu ndio hali ambayo kwamba tuko nayo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote katika nyinyi ambaye atakufa wasimame watu wanne watoe shahidi kuwa annahu min ahli aljanna, kuwa ni katika watu wa peponi. Mtume asema illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa atapasa kuingia peponi. Akasimama sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wa thalatha, wewe umesema mtu mpaka asifiwe na watu wanne, je, ikitokea waliomsifu ni watatu? Mtume akamwangalia yule bwana akamwambia wa thalatha, na watatu pia itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Akasimama mwingine akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wathnani, je, ikiwa mtu atasifiwa na wawili? Mtume akamwangalia akamwambia wathnani, wawili pia wakikusifu inshallah utaingia peponi. Sayyidina Umar yasema falam yasaluhu anil wahidi, hawakumuuliza Mtume kuhusu mtu mmoja, hawakumuuliza Mtume, je, mtu akifa akisifiwa na mmoja? Ilipokuwa wamekoma wawili wakanyamaza, na Mtume na yeye pia sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanyamaza. Ndugu zangu watukufu wa Islam, sisi kwa sisi, kwa hadithi za Mtume Muhammad ndiyo tutakaotolea na ushahidi. Tuna jukumu la kila mmoja katika sisi historia yake aiandike mwenyewe. Tuna jukumu kila mmoja katika sisi ajaribu kuishi na watu kwa namna ambayo siku akiondoka duniani atawapa kazi watu kumzungumza vizuri. Na hakuna asiyekosa, hakuna asiyekuwa na madhambi, hakuna swafi. Kila mmoja huteleza hapa na pale, kila mmoja ana kasoro hapa na pale, lakini kila mmoja huzungumzwa na yale mengi aliyokuwa akiyafanya katika dunia. Ikiwa mengi yako ni mazuri utazungumzwa na mazuri, na ikiwa mengi yako ni mabaya utazungumzwa na hayo mengi ambayo ni mabaya. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, inna lillahi malaikatan, Mwenyezi Mungu ana malaika. Wale malaika hutamka kile ambacho watu wakizungumza kwa mtu. Mwenyezi Mungu ana malaika, kazi ya hawa malaika wao huzungumza kile ambacho watu wakuzungumza nacho. Watu wakikuzungumza kuwa wewe ni muovu, basi wale malaika pia na wao huzungumza kwamba wewe ni muovu, kwa sababu tu waliokuzunguka wasema kuwa wewe ni muovu. Na watu wakikuzungumza kwamba wewe ni mzuri, wale malaika na wao hukuzungumza kuwa ni mzuri, kwa sababu waliokuzunguka wasema kuwa wewe ni mzuri. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hii ndio hali yetu na ndivyo vigawanyo vyetu katika kuondoka duniani. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, Mwenyezi Mungu atupe utajo mzuri baada ya kuondoka kwetu. Saad ibn Muadh, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye amekufa ana takriban miaka 36 katika baadhi ya vitabu, na katika vitabu vingine vya tarikhi wasema amekufa ana miaka 33. Katika Uislamu ameishi miaka 6, yani kuanzia kusilimu katika mikono ya Mus'ab ibn Umair. Mtume alipompeleka Mus'ab kule Madina awe ni balozi wake, Mus'ab akawa yueneza Uislamu katika mji wa Madina. Katika waliokuja wakasilimu ni Saad ibn Muadh, kwa kisa chake kirefu. Kuanzia kusilimu Saad ibn Muadh mpaka kuondoka duniani ni miaka 6. Ikiwa alisilimu ana miaka 30, ikiwa alisilimu ni chini ya hapo, lakini takriban ni miaka 6. Lakini kwa sababu alipoishi ameishi vizuri. Angalia mpaka siku alipokufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mazishi ameonekana yuwatembea na vidole, hatembei na miguu, atembea na vidole Mtume. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, mbona siku ya kifo cha Saadi Ulikuwa watembea na vidole. Mtume asema Mwenyezi Mungu aliteremsha malaika takriban 70,000 kuisindikiza jeneza ya Saad ibn Muadh. Miaka 6 ameufanyia nini Uislamu mpaka kuteremshwa malaika wote hawa? Katika riwaya nyingine wanasema Saad alikuwa ni mnene, alikuwa ni mzito. Masahaba wamwambia Mtume, ya Rasulullah, mbona wakati wa kuibeba jeneza Saad ilikuwa ni nyepesi na sisi twamjua ni mzito? Na sote hapa twajua mwanadamu siku akifa huwa ni mzito zaidi. Mwanadamu akiwa hai hata kama ni mzito huwa ana wepesi. Mwanadamu akifa hata kama ni mwepesi huwa ni mzito. Je, ikiwa alikuwa ni mzito alafu akafa, wafikiria uzito wake utakuwa namna gani? Masahaba amuuliza Mtume, ya Rasulullah, mbona wakati wa kuibebe jeneza Saad ilikuwa nyepesi na ilhali Saad alikuwa ni mzito? Mtume akawaambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nyinyi mlikuwa mmeweka mikono, jeneza ilibebwa na malaika. Jeneza ilikuwa ikibebwa na malaika. Kwa hivyo Saad ibn Muadhi ameondoka duniani, lakini anachozungumzwa nacho kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba Saad alikuwa ni mtu mzuri. Na ndiyo Mtume katika hadithi nyingine akasema, arshi ya Mwenyezi Mungu haijawahi kutetemeka, lakini imetetemeka siku alipokufa Saad ibn Muadh. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzikwa Saadi, Mtume aliomba dua zile tathbit, Mwenyezi Mungu ampe thabati kwenye kaburi. Kisha Mtume akasema, lau hii kaburi ingelikuwa ya muacha mtu haimbani japo kidogo, basi ingelimwacha Saadi. Lakini maadamu Saadi mwenyewe alipozikwa ile kaburi kidogo imefanya kama kumshtua, kumbana kidogo, kisha ikamwachia. Mtume akasema hii ni shahada ya kwamba kila mtu akiingia lazima kidogo kaburi itambana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kitakachotusaidia katika haya maisha ili tuzungumzwe vizuri na sisi baada ya kuondoka ni mudaratu nasi wa husnul khuluq, ni kule kujua kuishi na watu na kuwa na tabia mzuri. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema mudaratu nasi sadaqa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama kama yule ambaye atakuwa ana tabia mzuri katika kuishi na watu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, dawa kubwa ambayo leo tumependa tukumbushane, mimi ninayezungumza mbele yenu, lau nitaondoka leo nitazungumzwa vipi? Na wewe ndugu yangu Muislamu, lau leo Israeli ataichukua roho, watarajia uzungumzwe vipi? Kile utakachozungumzwa nacho, kama wataka uzungumzwe vizuri, sasa ndio wakati wa kuyafanya hayo mazuri ambayo watu watakuzungumza nayo. Na ikiwa wataka kuzungumzwa vibaya, basi kadiri unavyofanya mabaya hivi sasa ndivyo namna watu watakavyokuzungumza baada ya kuondoka kwako. Usisahau kwamba Mtume Muhammad atuambia antum shuhadaullahi fil ardhi, kule kwenye mahsharul qiyama, kwenye mawqiful qiyama, watakaotoleana ushahidi ni sisi kwa sisi. Mimi nitatoa ushahidi, nitasema ya Rabbi, huyu ni jirani yangu, alikuwa kadhaa kadhaa, na jirani na yeye atasimama atoe ushahidi, ya Rabbi, huyu alikuwa ni jirani yangu, alikuwa ni kadhaa ni kadhaa. Kisha baada ya kutoleana ushahidi sisi kwa sisi, kuna ushahidi wa viungo. Baada ya ushahidi wa viungo, kuna ushahidi wa malaika. Hizi zote ni shahadati. Kuna ushahidi wa hii ardhi tunayotembelea, pia itakwenda kumtolea ushahidi wa mwanadamu. Lakini ikiwa ndugu zangu tutayafanya mazuri, basi insha Allahu tutazungumzwa vizuri na watu watatutolea ushahidi mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.